Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ningependa nikakukaribishe moja kwa moja hadi duka linalojulikana kama vile Ejisera lenye na ambalo linashughulikia watu wenye na ambao wako na shida mbalimbali. Kwa mfano, mpenzi mtazamaji, kunazo virutubisho vya lishe ama ukipenda supplements zenye na ambazo ziko katika duka hilo, zenye na ambazo zinasaidia watu wenye na ambao wako na magonjwa kama vile high blood pressure, arthritis ama ukipenda jongo, kuna kansa ama saratani, stroke ama kiharusi, mpenzi mtazamaji, infertility, kuna heart diseases, mpenzi mtazamaji, kuna hormone issues, skin issues, cholesterol, mpenzi mtazamaji, ama ukipenda lehuma, kuna mental issues, afya ya akili, kuna loss weight, mpenzi mtazamaji, na selimundu. Ni baadhi ya yale magonjwa yenye na ambayo yanashughulikiwa katika Ejisera, mpenzi mtazamaji. Ukumbuke kwamba basi ni daktari wenye na ambao wameweza kujifunza maridadi tena zaidi. Iwapo uko na shida yote ile basi tembelea duka hilo, mpenzi mtazamaji, na wewe utapata usaidizi bila tatizo lolote. Mpenzi mtazamaji, fika katika duka hilo nawe basi mpenzi mtazamaji utahudumiwa maridadi tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba basi Mungu ndiye uponya baada ya madaktari kupeana hizo supplements, mpenzi mtazamaji, na wewe utakuwa na furaha maishani mwako, mpenzi mtazamaji, baada ya kupokea uponyaji kutoka hapa Ejisera. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba basi ni kampuni yenye na ambayo imeweza kuruhusiwa na taifa la Kenya ili kufanya kazi katika taifa letu, mpenzi mtazamaji, katika ulimwengu mzima. Basi ni kampuni inayotoka kutoka upande wa Malaysia. Watu wengi wameweza kupokea uponyaji wao, watu wengi wameweza kuwa na ushuhuda kupitia kampuni hii yenye na ambayo ni kampuni nambari moja kote ulimwenguni kwa supplements zenye na ambazo zinazosaidia watu bila kutumia kemikali zozote zile, bila kuleta side effects kama dawa zingine. Mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba hizi ni supplements ama ukipenda virutubisho vya lishe, virutubisho vya lishe kwa lugha ya Kiswahili. Mpenzi mtazamaji, ukumbuke kwamba basi ni supplements zenye na ambazo zinatokana na vyakula vyenye na ambavyo huwa tunapanda kule shambani, vile vyenye na ambavyo vinapitia udongo. Mpenzi mtazamaji, havina kemikali vyovyote vile jinsi unavyoweza kufikiria, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo unakaribishwa katika duka la Ejisera lililoko katika tawi lao la Bicenta pale kwa gari zenye na ambazo zinazoelekea town zinazojulikana kama vile Forward, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo fika katika duka hilo, utakutana na Daktari Sara Nduva, naye atakuhudumia bila tatizo lolote lile, bila ubaguzi wote ule, bila kujali jinsi ambavyo umekuwa hapo nyuma, kwa vile kazi yao ni kuhudumia wateja wenye na ambao wamekuwa kwa shida kama hizo, na wanahakikisha kwamba umeweza kupata nafuu, umeweza kurudi kwa kazi zile zenye na ambazo haungeweza kufanya baadaye.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, leo basi tuko katika eneo la Bisenta hapa katika kampuni inayojulikana kama vile AG Nutrition. Mpenzi mtazamaji, ukumbuke kwamba ni kampuni yenye ambayo imeenea katika taifa la Kenya kutoka upande wa Malaysia, imekuwa ikisaidia watu wengi tena zaidi katika upande wa hapa Kenya, kutoka maeneo mbalimbali, kutoka upande wa Nyamira pale Kisii, kutoka upande wa Ukambani, upande wa Mombasa, kila mahali.
Kutoka hapa basi, Mungu azidi kuwa nanyi.
Mpenzi mtazamaji, hapa niko na daktari, ningependa ajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina yangu ni Sara Nduva. Ya nafanya kazi na kampuni moja inaitwa AG Nutrition based in Malaysia.
Yes.
Ya tunafanya kazi ili kufikia maisha ya watu wetu katika afya.
Yeah. Okay. Sara, nikuulize kwa hii kampuni ambayo inajulikana kama vile AG Nutrition.
Yeah.
Je, wakati ambapo iliweza kufika Kenya, kuna watu waliweza kuingia? Kuna baadhi ya watu wenye ambao wamepona, wako na ushuhuda, ama kuna watu wenye ambao wamesema kwamba ni kampuni mzuri tena zaidi?
Kabisa nimeona hii kampuni ama product zake zikisaidia watu.
Yes.
Nimeona watu wengi wakiweza kupona hata cancer stage 4. Nimeona dada yangu mmoja ambao tulianzana na yeye mwezi wa 11. Sasa hivi tunavyoongea ako cancer free na moyo wake ulikuwa umefura kiasi ya kwamba imefika 82. Daktari akaona ya kwamba hapo mahali imefika iwezi pona. Lakini cha ajabu ni kwamba kupitia hii product ambayo inaitwa Engisera ameweza kurudi normal, moyo wake umerudi sawa na ana chembe chembe zozote zile katika mwili wake za kansa. Pili, nimeona wengi katika magonjwa ya arthritis, pressure, diabetes wakiweza kupona na wakiweza kupata afya, na kisha baadaye yale madawa ambayo daktari alikuwa amewaambia watatumia maisha yao yote wameondolewa katika maisha yao, wako free na wanaendelea kukula lishe bora ambao tunafundisha watu siku ya leo. Yes.
Na je, nikuulize, umesema kwamba amepona ugonjwa wa kansa.
Yes.
Je, hii AG Nutrition inatibu kansa peke yake ama kuna baadhi ya yale magonjwa yenye ambayo inatibu? Hebu tuelezee kwa kina.
Okay. Mtazamaji, naweza sema ya kwamba AG Nutrition iko na product ambazo zina reverse every condition ambayo ina katika mili zao ambao tunaita lifestyle conditions. Lifestyle conditions ni zile condition ambazo tunapata kwa kupitia kwa lishe bora ambazo vitu vingi ama madini mengi yameondoka katika mili zetu. Na ninapoangazia sana, naangazia kuhusu ugonjwa wa kisukari, naangazia ugonjwa wa arthritis, naangazia ugonjwa wa pressure, naangazia ugonjwa wa cancer, fibroids, ugonjwa ule hata goita inafanyika mpaka ule mtu anaweza kupona na anaondokea madawa na anakuwa mzima tena, anakuwa na afya yake na anaweza kufanya kazi zake za kawaida. Yes, kwa hivyo si ugonjwa moja inaweza tibu, inatibu magonjwa yote, ina reverse condition. Yes.
So inasaidia watu wote kama watoto, wazee, wamama, watu wote inasaidia.
Okay, tunapo advise juu ya AG Sera, AG Sera haiko recommended kutumika na watoto wadogo, lakini kuna ile kiasi, kuna ile ambayo tunaitumia kama ya watoto. Mtoto amezaliwa, unaona ni kama akili yake iko sawa, unaona ni kama bado hajakomaa, kuna kale kashida ama immunity yake iko chini. Kuna ile tunaita ya AG Kids, na AG Kids tunaweza kupea watoto wanatafuna kama gummies. So unapata yule mtoto anaanza kupata, anaanza kufunguka, na most cases katika ile product iko na omega 3. That's why inasaidia watoto wetu sana, maana utakapopata omega 3, omega 3 inaweza kuregesha yule mtoto kuwa sawa kabisa.
Hii ni baada ya mtoto mwenye ambaye amezaliwa ambaye hajakamilika ndiye anaitumia.
Hii unapompa mtoto, utampa mtoto kuanzia miaka 8 na kwenda mbele, si mtoto mdogo.
So kwa hii miaka 8 anaitumia kwa muda mgani?
Maana yeah.
Kwa sababu umesema kwamba mtoto mwenye ako na zaidi ya miaka 8.
Hii kabisa huwa tunaita riders. Riders huwa tunasema ya kwamba hii ni kahawa unaweza tumia kwako wakati ule wote, lakini sana inaangazia watu ambayo akili zao huwa wako na ile shida ya dementia, kusahau sahau, huwa ashikanishi mambo vizuri, lakini unapata kwamba atakapokuwa akiitumia, maana iko na omega 3, inaweza kusaidia.
Kusahau.
Na hata kama iko kwa nyumba yako, usimnyime mtoto kuanzia miaka 8 na kwenda.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo nimekueleza kwamba basi iwapo uko na shida ya kusahau, ulikuwa unapika chai ukasahau, ukaenda kuchemsha maji na ulikuwa unapika chai, mpenzi mtazamaji, AG Nutrition na daktari hapa, basi mpenzi mtazamaji, utaweza kupokea AG Coffee yenye ambayo itasaidia memory yako mpenzi mtazamaji. Daktari, ningependa vile vile ukaweze kutuonyesha product nyingine apart from hii AG Sera. Umesema kwamba ni ya wanaume peke yake.
Hapana.
Mhm.
Age Sera ndio ina reverse conditions.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo Age Sera, kabla hujatumia hii, ukiwa na any condition lazima kwanza utumie Age Sera.
Mhm.
Baada ya Age Sera, tukiangalia shida yako ambayo uko nayo katika mwili wako, tuseme uko na shida ya kusahau sahau, tuna kwa company na rider yetu ambao ni Age, ni Age, Max, Max nini, Age Coffee ambayo ni butterscotch.
Age Coffee. Aha. Mhm.
Butterscotch hiyo tuna accompany nayo kama uko na shida ya kusahau sahau, lakini mwanzo unatumia wa basic ambao ni Age Sera.
Mhm.
Age Sera inatumika ku reverse condition, na pili inatumika ku empty mishipa yetu ya damu, ile cholesterol ambayo imekwama pale katika ile mishipa, unapata kwamba pressure iko juu, iko juu sababu ya kwamba mishipa ya damu imekuwa imefunikwa kabisa na ile cholesterol. So tunapokupea products zetu ambazo ni Age Sera, tunakusaidia ku reverse the condition.
Mhm.
Alafu kama uko na shida na kusahau, tunakupea butterscotch. Hizi ndio hiyo ndio tunaita rider product ambao unaweza kuwa company nayo. Mara ya pili unaweza kuwa uko na condition hujawahi pata mtoto, tunakupea wa basic ambao ni Age Sera, alafu tuna accompany na product nyingine ambayo inaitwa Age Rosie. Age Rosie ni product ambayo imefanya kazi sana katika nchi yetu ya Kenya. Tumeshuhudia watu wengi wakiweza kupata watoto, hawakuwa wanapata watoto, naye ni wa wanawake peke yake. Kwa hivyo inapotumika tunaipea wanawake peke yake.
Aha.
Kwa hivyo unapotumia wanawake products zetu ni zimekuwa zimepimwa. Kwa hivyo unatumia ile Age Rosie unakoroga kwenye maji warm na unaweza kuitumia kama chai, unakunywa tu kawaida, isikue moto na isikue baridi. Kwa hivyo unapoikoroga unapata kwamba yule mama ambayo alikuwa amedharauliwa ameweza kupata mtoto. Mara tena tuko na product nyingine.
Kabla toke hapo daktari, umesema kwamba Ejisera lazima iambatane na hii kwa muda mgani?
Yes.
Kwa mfano mtu anaweza itumia kwa muda mgani?
Okay, kuna watu inafanya kazi kwa haraka sana.
Aha.
Tunaweza kukupea Age Sera, na unapotumia Age Sera tunaona ya kwamba shida yako ilikuwa ni shida ya mtoto.
Mhm. Mhm.
Tukiaccompany na hii, kuna watu hata miezi 2 hazitafika kama hawaja conceive ama hawajapata mimba.
Mhm.
Kwa hivyo mtu akishapata mimba tuna withdraw product zetu, hatazidi kuzitumia tena.
Aha. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo itabidi aachane nazo ili aweze chenye alikuwa anahitaji amepokea. Kwa hivyo tunaziondoa sisi wenyewe, maana si recommended kutumika na mtu akiwa na mimba.
Okay. Mhm. Kama yeah, okay.
Yes.
Asante. Haya, tupatie product nyingine pia.
Tuko na product nyingine ambayo huwa naambia watu ya kwamba imesaidia watu wengi kupitia, uko na shida ya gastritis, uko na shida ya bloating, uko na shida ya H. pylori. Hizo shida zote unasema kwamba nikikula hii inaniletea shida, nikikula ile inaniletea shida, tumbo yangu imeishi kujaa, nimekuwa na shida ya tumbo, nimekuwa na shida, nimetumia kits kwa wingi, madawa kwa wingi. Unapata kwamba tukikupea Age Fiber ambayo unaanza na wa basic, alafu tunakupea Age Fiber. Age Fiber unaitumia bado na maji moto, unakoroga pale sachet yake ambayo Age Fiber inafanya kazi kwa haraka sana. Maana unapotumia chakula chako cha jioni, tunakwambia kwamba ukakoroge kikombe moja na ukaweze kuweka ule unga unga ambao uko hapa ndani, uweke pale kwenye glasi na ukoroge. Tumia ile glasi yako na itaweza kuwa very effective kwa muda kidogo sana. Kwa hivyo kama umekuwa na shida ya bloating, gastritis, H. pylori, shida ya tumbo ile, tumia Age Fiber itakusaidia sana.
Okay. Na kuna ingine hapa nimeona Eji Bros.
Hii inaitwa Age Brock. Age Brock nayo inakuwa ni product ambayo ina accompany na hii, ina accompany na Age Sera, zinaenda zikiwa hivyo mbili.
Eji Bro, yeah.
Na mara mingi huwa tunaangalia condition. Kama condition yako ugonjwa imekaa sana katika mwili wako ama imekulemea sana, huwa tuna recommend sana sana utumie Njisera.
Ejisera.
Kisha baadaye tukiona improvement vile unaendelea, tuna accompany na Age Brock. Ili Age Brock ni ya kuboost immunity. Inapo boost immunity kwa nini inaenda chini? Maana vile ambavyo tunapika siku hizi hatupiki vile vyakula ambavyo tunapaswa kukula. Ukiangalia kwamba wanyama wetu wanakula ile chakula Mungu aliwaumbia, wanakula vyakula ambavyo havijapikwa, lakini sisi ambao tunapika ile chakula ikiwa nzuri, lakini tunapata kwamba mapishi yetu yamefanya ile chakula ikabadilika kuwa sumu. Unapata zile nutrients tungepata katika zile mboga, zile greens, zile matunda, hatutaweza kuzipata kwa njia ambayo inafaa. Ndiposa tuna recommend uweze kutumia Enjibrock ili ikaweze kuboost immunity. Immunity yako ikiraise, utapata kwamba ile ugonjwa inapiganwa nayo kwa urahisi sana.
Bila shaka basi ni Daktari Sara jinsi ambavyo anavyoendelea kutufunza mafunzo kutoka hapa AG Nutrition iliyoko katika upande wa B Center. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba basi ni daktari mwenye na ambaye ameweza kusomesha watu wengi tena zaidi, ameweza kusaidia watu wenye na ambao hawakuwa na uwezo. Hivi sasa basi kuna baadhi ya watu wenye na ambao wameonekana wakifaidika kutoka hapa AG Nutrition. Mpenzi mtazamaji, ningependa vile vile akaweze kutuelezea kuhusu product zingine. Ni product mingi tena zaidi zenye na ambazo wako nazo hapa, mpenzi mtazamaji.
Mtazamaji, niko na product nyingine ambayo tumesaidia wababa wengi ama wanaume wengi, na ninajua kwamba wanaume wanapopatwa na shida huwa si rahisi kusema ile shida. Mwanaume anaweza umia na shida yake akinyamazia kama mtoto wa kiume, lakini unapata kwamba ako na shida ambayo imemlemea. Wanaume wengi tunapata kwamba wako na shida ya kufura ile gland ambayo imebeba mbegu ya uzazi, na tunapata kwamba yule baba ama mzee amekuja kupatikana na kwamba mkojo inafunga. Unapata yule kabla hujapeleka mgonjwa wako ama huyo mzee ama huyo baba katika operation ili akaweze kufunguliwa ama kuwekwa catheter, usiweze tumia Ejimex ambao tunaita ni ya wanaume peke yake. Inasaidia prostate na inasaidia uume wa mwanaume. Kwa hivyo ile mbegu ambayo imefura utapata kwamba mkojo umeanza kujifungua wenyewe na ile gland imeanza kwenda chini kidogo, imeanza kupungua, haitakuwa inafura tena. Kwa hivyo inamsaidia uwe mwanaume upati watoto pia. Kuna wanaume ambao si hawana ile nguvu ya kuweza kupata watoto, si wanawake peke yake. Kwa hivyo tuna company ambayo ni ya Max Coffee, ni ya wanaume peke yake, inawasaidia katika uume wao na kuwasaidia sana katika prostate. Na bado tutakuwa ni lazima uweze kwa company our main product ambayo ni Njisera, kisha baadaye tunampea rider ambayo ni Max Coffee na itaweza kumsaidia sana.
Daktari,
Yes.
kuna watu wanaweza kuwa maybe wako mbali ama wako maeneo fulani, wangetaka kuwapata ama wangetaka products. Je, mnapatikana wapi na wapi, na namba zenyu za simu maybe mnaweza patikana vipi?
Okay, kwa upande wa kupatikana, tuko upande wa Nairobi, saizi tuko upande wa Kayole B Center. Niko na ofisi hapa, mahali hapa ni katika ofisi ya AG Nutrition. Unapoona blend yetu vile iko ofisi zetu, utakapoenda katika ofisi zetu utazipata vile tumeweza kuzifanikisha kukaa ofisi ambayo inauza product ambayo imekubalika katika nchi yetu ya Kenya. Product zetu ukiwa area ya Nairobi ama uko area ya Kitengela, Mlolongo, uko area ya Pipeline, uko area ya Joska Kamulu, uko area ya Westlands, tuko na ofisi pale town. Kama leo kuanzia saa 6 tutakuwa Shaki CBD pale town, tutakuwa pale kuanzia saa 6 na bado tutakuwa katika ile ofisi tutafanya kazi mahali pale. Kwa hivyo utakapokuja katika ofisi ya town CBD utapata tumefungua na tuko pale. Siku ya tuko na ofisi pale Githurai 45 ambayo inaitwa Muguga House. Mugunga House Fifth floor utapata tena ofisi pale. Tuko na ofisi ambayo ile ofisi bado utaipata kwamba ni blended vile unaweza kuona vile AG Nutrition, na tunaweza kufanya, tunafanya kazi pale. Pia pili, tuko na ofisi Eastleigh. Eastleigh pale karibu na mall utapata kwamba tuko na ofisi pale. Kwa hivyo uko pande ya Eastleigh, uko pande ya Eastlands, uko pande ya Westlands, unaweza kuja Eastleigh, uko town, unaweza fika pale na tutaweza kuongea na wewe. Namba zangu, tuko na namba za simu ambayo niko nazo ambazo watu wengi wanatumia. Huwa mimi napenda sana kupeana namba moja ili ukaweze kunipata pale, namba ambayo hautapata siku hata gani imezimwa: 0721 65 42 91, 0721 65 42 91. Sarah Nduva.
Na je, kuna watu wanaweza taka kuorder, maybe mnaweza fanya deliveries kwa hao watu wenye ambao wanaweza hitaji?
Yeah, in fact huwa tunafanya delivery all over the world. Uwe uko nchi gani, uwe uko Nigeria, uwe uko America, tunaifanya delivery.
Okay.
So tunaangalia ofisi ambayo iko karibu, maybe ni Kenya. Tunaangalia kama uko umerequest kwa client wako ambao wako Kenya, tunaangalia uko wapi karibu. Kama uko karibu na Malaysia, tuna order from Malaysia, inamwendea direct. Kwa hivyo kampuni yetu ni genuine kabisa. Ukiwa mahali ulipo, uko Kisumu, uko Kakamega, tutaweza kuzipeana kama parcel na zinaweza kufikia mgonjwa wetu, na akianza zikifika kwake ni vizuri uweze kuconfirm kutoka kwetu, utuambia kwamba product zako zimekufikia kulingana na vile ambavyo ulikuwa umelipia. Namba mbili, unapolipia product zetu huwa hautumi katika hiyo namba, nitakupea account number ambayo unapaswa kutumia, unalipa direct to the company na unaweza kupata product yako. Yes.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umesikia daktari ametueleza vizuri tena zaidi. Iwapo basi unahitaji product kutoka AG Nutrition, basi mpenzi mtazamaji, nambari ya simu ndio ameweza kupeana hapo, pia iko hapo chini ya skrini yako vile vile. Mpenzi mtazamaji, iwapo unaweza order product yako, basi kuna nambari ya simu yenye na ambayo unaweza kupiga. Vile vile kuna account number yenye na ambayo atakupatia ili ukaweze kufanya malipo yako na wewe uhakikishe kwamba umepata product zako, mpenzi mtazamaji. Vile vile tumeweza kufika katika ofisi hii, niko na mmoja mwenye na ambaye anataka kutoa ushuhuda kidogo tu, atuambie jinsi ambavyo katika AG Nutrition, jinsi ambavyo alivyokuja na mpaka hivi sasa ametumia dawa hizo na ameweza kubadilika. Ningependa bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, huyo akaweze kutupatia ushuhuda katika mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba basi tuko hapa AG Nutrition, mpenzi mtazamaji, katika branch yao iliyoko katika upande wa B Center hapa Kayole, kwa ofisi ya Daktari Sarah. Mpenzi mtazamaji, jitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Okay, kwa majina mimi naitwa Constantine Omari na nashukuru Mungu kwa umbali huu amenifikisha, maana nafurahia nikisikia jina Egisera sababu mali tumetoka nayo ni mbali.
Yes.
Mi nilipatikana na kansa ya matiti na daktari akaweza kuniambia pale nikifanyiwa ile inaitwa biopsy, ikapatikana ni stage 4. Daktari akaniambia, nikapewa mpaka muda wa kuishi, wakaniambia maybe hautakaa sana.
Yes.
So nilifanya chemo juu titi lilikuwa na kidonda, nikafanya chemo. After kufanya chemo ikakauka, kukauka likakatwa. Lilipokatwa nikafanya radio 15 sessions. After those 15 sessions nikafanya PET scan. PET scan wakaniambia imeruka kwa hii matiti ingine.
Yes. Yes.
So tena wakaniambia you are going for another operation.
Yes.
Ilini stress lakini nikakubali sababu kuna ile muda daktari alikuwa amenipatia ya kuishi, lakini nikaona nimepitisha huo muda, ikanipa moyo.
Yes.
So nikaendelea kufanya, nikafanya tena operation.
Hapa Kenya ama outside Kenya?
Nilifanyia tu huku Kenya, nilifanyiwa Kijabe Hospital.
Kijabe Hospital.
Yeah.
Aha.
So nikafanya operation, nikafanya operation nikarudi Nikaanza radio tena pale Mpisha.
Mhm.
Nikafanya radio another 15 sessions.
Mhm.
So nikaanza, wakaniambia sasa utaanza, kuna shindano inaitwa Herceptin ya kucontrol the cells, unadungwa kwa paja.
Mhm. Yes.
Nikaanza hiyo.
Mhm.
Nilipoanza huwa inakuanga na side effect.
Mhm.
Kabla ianze unaambiwanga usign consent in case of any hiyo side effect.
Mhm. Hiyo side effect ikifanyika anything ya. Aha.
Na huku operation wakati walifanya, kuna mahali kulikuwa pipe ilikuwa imewekwa, so ikakuwa inatoa too much, so it affected my hand, ilikuwa inafura, ika affect nerves, singeweza kuvaa nguo.
Mhm. Yes. Mhm. Aha. Yes. Mhm. Mhm.
Nilikuwa nasaidiwa kuvaa nguo na watoto, singeweza kupika ugali, singefua, so nilikuwa ukiniona niko tu, lakini siwezi jifanyia vitu.
Mhm. Mhm. Okay.
So nikakuwa tu pale kama ka scrap tu, na mwili ilikuwa imeisha.
Mhm.
I was weighing at around 55.
Mhm.
So ikakuwa daktari akaniambia hii heart enlargement ni kuanza tu dawa.
Mhm.
So nilikuwa saa zingine singetembea like 100 meters, nilikuwa natembea unahema.
Mhm.
So ikakuwa another Sunday, there's a sister tunaendanga na yeye church.
Mhm.
Akanipigia simu akaniuliza, leo sijakuona church. Nikamwambia sijakuja juu mkono imefura, hata kama ningesaidiwa kuvaa nguo singeweza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia kuna supplements ningetaka utumie, unaweza kuja town.
Mhm. Mhm.
Actually I was very weak. Nikamwambia sitaweza unless niongee na mtoto. Enda na mtoto tukafika town, hizo supplements zikaletwa. Actually hata sikusoma juu this lady tumetoka na yeye far, so nilikuwa na mtrust tu.
Mhm. Mhm.
So nikachukua hiyo supplement nikaweka chini ya ulimi na nikalala like 30 minutes.
Mhm.
So nikaanza, I was very weak, nikaanza kusikia nasikia vizuri tu nguvu.
Mhm.
Shaiona ni kama saa ile umeshikwa na homa uko blocked.
Yes.
Nikaanza kusikia ventilation, nasikia kahewa kazuri kanaingia. So nikauliza huyu msichana wangu tulikuwa tumeenda naye na yule mtoto tuliacha shule, nani amemchukua?
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia, mama umeanza kujijua nini?
Mhm.
Nikamwambia sasa hii nasikia niko vizuri.
Mhm.
Nikamwambia si tuende home.
Mhm.
Ilikuwa kaweather, ilikuwa last year November.
Mhm.
Nikamwambia sasa hii kuna kaa kunyesha, hebu tuende.
Mhm.
Ananiambia hata hutaki nikushikilie mkono? Nikamwambia nasikia nimeanza kusikia vizuri.
Mhm.
Sikuwa nakula, nilikuwa na take beverages tu.
Mhm.
Akaniambia, nikamwambia aki nimeanza. So the lady mwenye tulikuwa tumeongea naye, she's Sister Alice, tulikuwa tumeongea na yeye akaniambia, akanipigia simu, Koni, umeshafika nyumbani? Nikamwambia sijafika,
Mhm.
lakini nasikia njaa.
Mhm.
So walikuwa wawili, kuna akaniambia sawa basi, unasikia kukula nini? Nikamwambia fish. So nikanunua, tukienda kwa nyumba nilikula. Mi saa hiyo sikumbuki kama ni hizo supplement nimetumia ndio zimenipatia hiyo appetite. Nikakula, after kukula, so watoto walikuwa wananirekodi wakisema maybe mama anakula mara ya mwisho ndio akufe. Kumbe zile supplement ndo zimenisaidia hata appetite ikakuja. The following day nikaamuka, nikaenda jikoni, kuna kikombe huwa napenda, nikaenda kukunywa nayo chai, nikaona ni chafu, nikajaribu kuosha, so nikaona my hands were moving vizuri bila tashwishi yoyote. So ndo nikakumbuka kumbe hizi supplement zimenisaidia. Alafu kuangalia hapa mahali hiyo pipe ilikuwa imewekwa, hiyo maji ilikuwa inatoka, nikaona imeanza kudry.
Hiyo ni baada ya muda gani?
Ndio
Baada ya kuitumia.
let's say nilipewa kitu saa 10 the previous day, so this is the following day at around 10 a.m.
Aha. Aha. Mhm.
So ndo nikaona hiyo maji imeanza kukauka, haitokei, na hiyo mkono imeanza kunini, hiyo kufura imeanza kuisha, alafu mikono zikakuwa zina move, si vile ilikuwa nataka kufanyiwa kitu.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Aha. Mhm.
So ikafika at around saa 8 nikataka kuoga.
Mhm. Mhm.
Msichana wangu akaniwekea maji, akaniambia mama, unaingia kuoga peke yako kwa nini?
Mhm.
Si ngoje nikuoshe. Nikamwambia hapana, wacha nioge.
Mhm.
So wakati nilianza kuoga nikaona naweza oga peke yangu, ndo nikajua kweli hizi supplements zimenisaidia na zinafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini mi nilikuwa natumia asubuhi, nilikuwa natumia hii asubuhi na hii jioni, so nazicombine zote mbili, zote ziko ina powder form.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Yes.
So unachukua hako kasachet unaweka chini ya ulimi, Unakaa ikimelt.
Mhm. Aha.
Of course tunakuanga tutamu.
Mhm.
So saa zingine unaweza, actually hata mi mara ya kwanza nilikuwa nasikia na hizi vitu ni tamu zina nini, lakini niliacha zikamelt.
Aha.
Ukiacha zimelt zina work faster.
Aha.
So unaonanga vitu ukiweka chini ya ulimi inaenda direct to the blood.
Aha. Yes.
So haziendi kwa tumbo hivyo udigest ndio zinini, that's why they work.
Ingia kwa damu. Mhm.
Zinafanya haraka.
Mhm.
So nikaoga peke yangu, kuvaa kitu kama t-shirt singevaa, na kama watoto wangetoka kama sijaoga nabaki hivyo juu singeweza kuvaa peke yangu unless nichukue kishuka nifunge hivyo.
Mhm. Mhm. Aha. Unabaki hivyo. Mhm. Mhm.
So nikavaa t-shirt, it was a bit baggy, lakini nilivaa nikaona naweza vaa peke yangu.
Mhm. Mhm.
The following day kuamka nikapata hiyo mkono imekauka kabisa, hakuna maji ilikuwa inatoka kwa hiyo ako ka pipe.
Mhm. Mhm.
So nikampigia simu nikamwambia, "Guy, aki Sister Alice, imagine zile vitu," actually hata saa hiyo sijacram jina ya hizi supplements.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi namwambia zile vitu ulinipee aki zimenisaidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikarudi, it was on Tuesday tukiongea.
Mhm.
On Friday nilikuwa narudi hospitali huko Kijabe.
Mhm. Mhm.
Kurudi nikafanya echo, huwa wanafanya tunafanya after every three cycles of that Herceptin, unafanyanga picha ya moyo uangalie.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikifanya, daktari akaniuliza, "Umekuwa ukifanya mazoezi ama ni nini?" Nikamuuliza kwa nini, akaniambia heart yako imeanza kurudi vizuri.
Mhm.
Nikasikia nikakumbuka ni zile supplements. So nikapewa results, nikakuja nazo, nikaonyesha the lady mwenye aliniintroduce kwa hizi supplements.
Okay. Mhm. Huyo Daktari Alice.
Dr. Alice.
Okay.
So nikamuongelesha nikamwambia, hizi supplements they are good na zimenisaidia na sahii nasikia niko vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na daktari akaniambia endelea tu kufanya ile kitu unafanya juu naona unaendelea vizuri.
Aha. Okay.
So nikaendelea kuzitumia tu.
Mhm.
So far sahii nimetumia like 6 months.
Mhm.
So niliporudi juzi, nikirudi hii ya heart kupimwa bado.
Mhm. So unasema kitu ya this year.
Ni ya this year.
Aha.
Hata hizo results za echo ni vile sijabeba hiyo file, natembeanga na hiyo file.
Mhm. Mhm.
Unajua siku hizi ukora iko mingi Kenya.
Yeah.
Mtu anaweza ona huyu ameitwa amelipwa aongee.
Yeah. Aha.
Mimi sijalipwa niongee, sababu hata hizo files za kansa niko nazo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mtu asiogope akifikiria ati akisikia kansa, unajua ndio hiyo jina inatisha, lakini cancer is not a death sentence.
Mhm. Yeah.
Cancer inakuwa reversed so long as unatumia hizi supplements vizuri, hivyo tu vile zinaekwa, unaweka vizuri, it can reverse any condition of cancer.
Mhm. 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 Mhm.
Hata there's a lady niliintroduce pia, yeye alikuwa na arthritis, alikuwa akisimama hivi anatembea kama kashosho.
Yes. Mhm.
Sahii ako vizuri, anafanya vitu zake vizuri.
Mhm.
Sahii hata mimi sahii hakuna kitu sifanyangi, singepika chapati sahii na everything nafanyia, hata watoto wangu wanatoka shule wanapata mama amepika, si kama kitambo.
Mm. Uko sawa saa hizi. Mhm. Mhm. Sasa na hiyo wakati ambapo msichana wako hakuwa karibu, ulikuwa unakula aje? Ulikuwa unafanya aje?
Anapika, walikuwa wanapika asubuhi wananiachia, unless kitu kama chai hivyo ndio naweza nini, unless niende ninunue mandazi hivyo ndio nikunywe nayo chai, lakini kupika hivyo singeweza juu ya mikono hazikuwa zina move, sababu hizo operation ukifanyiwa wazina hizo dawa unaekewa unakuwa numb huku, so your hands cannot move freely, so singeweza kufanya vitu.
Aha. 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 Mhm. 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 Yeah. Na ukiangalia katika AG Nutrition na zile operation ulifanyiwa, unaona gharama yao iko vipi? Ile iko juu ama AG Nutrition inaweza saidia mtu mwenye ambaye hajiwezi sana, sana ama inasaidia watu wenye wanajiweza?
Okay, mi nasemanga hivi,
Aha.
mtu akikufa watu wanasemanga tumpatie a decent send off, na wanachanga, na hakuna mazishi ushaiona ya 50,000 ama 20,000, less than 100, na hadi ng'ombe wananunua hivyo.
Mhm. Send off, yeah. Aha. Yeah, ya pesa kidogo. Yeah. Hadi ng'ombe wanakula. Aha, yeah. Aha.
So.
So mi husema kwa nini msinini hizi hata compared na matibabu ya kansa, ya kansa ni expensive more than this.
Mm. Mhm. Okay.
Sababu kama hii Herceptin, the cheapest unaweza pata maybe 40,000.
Mhm. Yeah, 40,000. Aha.
The cheapest hiyo shindano.
Aha.
Na hizi mbili
Na hiyo shindano bado iko na side effect bado.
na bado iko na side effect.
Aha.
Lakini hizi ni super fruits.
Mhm. Mhm.
Zina repair your cells.
Mhm.
Zile ziko weak.
Mhm.
Like me I was weighing 55, but now I'm 82.
Aha. 82. Mhm.
So nikicompare, saa zingine mi hata naweza kosa kula kitu, na jioni nilikuwa na mezanga hizo tembe ungeziona, hata saa zingine watoto walikuwa wananiambia, "Wewe si umeshakunywa dawa umeshiba."
Mm. Aha. Mhm. Mhm. Umezoea mwili. Aha.
Nilikuwa na mezanga in a day it was around total of 28 tablets per day, one person.
Per day. One person. Mhm.
Ningemeza za nerves, za uchungu, hizo za heart, hizo za nerves, yani zilikuwa mingi.
Mhm. Mhm.
Lakini saa hii naweza lala hata sijakunywa na I don't feel anything, lakini hakuna uchungu.
Aha. Aha. Hakuna uchungu. Aha.
Mbeleni singelala, nilikuwa nalala, nikilala lazima nikae ndio nigeuke ile position nataka.
Mhm. Mhm.
Juu mwili haiko freely, lakini saa hii naweza fanya chochote.
Mhm. Mhm.
Saa hii hata kukimbia naweza kimbia.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, huyu ni mtu mwenye ambaye alikuwa na shida mingi zaidi kabla akutane na madaktari katika upande wa AG Nutrition, jinsi ambavyo ametueleza kwamba baada ya kukutana na wao ameona faida kubwa tena zaidi. Vile vile basi kuna wale wenye ambaye mwenyewe amerifaa na ako na ushuhuda, na wao pia wako na ushuhuda. Mpenzi mtazamaji, itakuwa bora zaidi usikuwe kule nyumbani umenyamaza ama uko na shida ingine, maybe hauna pesa ya kutosha. Jinsi ambavyo ametueleza ni ya kwamba matibabu ya kansa ama magonjwa zingine ziko juu zaidi ukikompea na hapa AG Nutrition. Mpenzi mtazamaji, wacha tukaweze kurudi kwa Daktari Sara vile vile basi akaweze kutuelezea ili tukaweze kumaliza, mpenzi mtazamaji, kwa haraka. Karibu daktari.
Yeah. Mimi mtazamaji, jambo ambalo nitaongea ama nitasema ni kwamba tukikombea uzima wa mwili na pesa, hakuna mahali pesa inaweza tupeleka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hakuna utajiri ambao ni mkubwa sana ama wa maana sana unaweza pea mwanadamu kama uzima.
Mhm.
Kuwe mtu akiwa mzima arudie kazi zake kabisa, huwezi sema pesa zilitumika nyingi. Tukiangalia budget ambazo tuko nazo, na naongea hivyo kila mmoja akielewa, budget ambazo tuko nazo mtu akiwa tumeachwa na wapenzi wetu, ni budget ambayo iko juu sana, ambayo ni budget kila mmoja anaweza ukiangalia unaona kwamba mimi sitaweza kufikia, lakini nafikiana. Tusiwache watu wetu wafike pale, tuweze kuangalia watu wetu, tung'ang'ane tu ile unaweza. Ndio unaweza kuwa una pesa, unaweza kuwa ujiwezi, lakini unaweza kuanza mahali, maana huwa tunapeana na packages. Hii nimesema ya kwamba zikiwa hivyo mbili ni detox. Yule mtu ambaye hana condition yoyote, lakini inatengeneza mwili, inaondoa shida yoyote, chembe chembe zozote zilikuwa zikuje siku ya kesho. Unaweza anza bado hata na hizi mbili. Ukianza na hizi mbili ni 14 to 10. Na pia unaweza angalia kwamba ukaona budget yako haitatimia, unaweza iko juu kidogo, chukua paketi 4 ya mwezi mmoja. Paketi 4 ya mwezi mmoja, kabla ule mwezi uweze kuisha, utaweza kujipata kwamba umeweza kufikia ile target ambayo inapaswa. Paketi 4 inakuja, itakuwa 28,500. Hiyo ni mwezi mmoja, 4 weeks. Kwa hivyo 4 weeks utakuwa umepata hizi boxes zikiwa 4. Kwa hivyo zikiwa 4 utapata kwamba hata wewe mwenyewe kabla uendelee tayari umeona tofauti kubwa sana. Kwa hivyo ninajua kwamba ni product ambazo zinafanya kazi na ni kitu ambazo product hizi si dawa, si kemikali. Hizi ni food product. Kwa nini? Zimesiagwa ama zimetengenezwa vyakula ambavyo tunatumia katika mili zetu. Na huwa mara mingi naambia mtu ya kwamba akaangalia zile product ambazo zimetumika pale, enda ukifanya uchunguzi wako katika Google, angalia kitu kama curcumin inafanya nini kwa mwili wako. Angalia kitu kama Gymnema sylvestre inafanya nini kwa mwili wako? Tunaita ni kifagio ya sukari. Gymnema sylvestre. Pomegranate ni mzuri sana kwa mwanaume. Kitambo tulikuwa tunaielewa pomegranate vibaya, lakini siku ya leo nataka kuambia kwamba pomegranate ni tunda, the best fruit in the world, ambayo inasaidia watu wengi sana. Iko na still iko na berries ambazo zinaleta fiber kwa mili zetu na inasaidia mili zetu. Na hilo tunda ndio maana nasema kwanza kwa watu wa diabetic, mara mingi unawapea hizi product wanakwambia kwamba ziko na sukari. That is, hiyo ndio ile sukari mwili wako una recognize. Ile sukari ambayo itasaidia mwili wako. Kwa hivyo unaposikia hii product iko na sukari, ni kwamba zile vitu ambazo zimechanganywa mahali hapa zote ziko na utamu. Na hiyo ndio ile sukari ambayo inatakikana katika mili zetu.
Okay.
Yes.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, tutamatia hapo kwa leo kutoka hapa AG Nutrition. Mpenzi mtazamaji, Daktari Sarah tutamleta siku nyingine. Mpenzi mtazamaji, Mungu azidi kuwa nawe.